Ni mwendelezo wa taarifa na matukio mbalimbali kutokea hapa Uhondo Online TV. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ametangaza kulinunua kwa shilingi milioni 5 kila goli litakalofungwa na Simba au Yanga katika michezo yao inayochezwa wikendi hii, wakiwakilisha Tanzania kwenye michuano ya shirikisho kwa Yanga na klabu bingwa Afrika kwa Simba. Taarifa hiyo imetolewa na msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa leo Dar es Salaam kwenye semina ya wahariri iliyoandaliwa na shirika la reli Tanzania TRC.
Na leo nina salamu za faraja kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hajaweka mbali mambo ya michezo. Amenituma nitangaze kwamba kuanzia sasa timu zetu hizi ambazo zinashiriki kombe la shirikisho, kila goli litakalofungwa na Yanga au Simba kwenye timu watakazokutana nazo mwishoni mwa wiki, najua wanakuja TP Mazembe hapa na wanakuja nani? Raja Casablanca. Kwa hiyo kila goli litakalofungwa na Yanga au Simba, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ametangaza kulinunua kwa shilingi milioni 5 kila goli moja. Kwa hiyo wachezaji wa Yanga na Simba, sitaki kutaja majina hapa, kazi kwenu. Mkifunga 10 una 50. Ukifunga 20 100. Ukifunga mawili una 10. Lakini lengo lake pamoja na kufunga magoli, timu zetu ni lazima zishinde michezo yao ya weekend hii, kwa sababu tunahitaji kushinda ili tujiweke kwenye nafasi nzuri ya kusonga mbele kwenye michuano hii ya kombe la shirikisho. Kwa hiyo Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anatambua umuhimu wa michezo, anatambua kwamba nchi yetu tutaitangaza kupitia michezo na kwenye soka ni sehemu mojawapo, na kwa dhamira ya dhati kabisa, pamoja na mambo mengine mengi aliyofanya kwenye michezo, kuweka hela kwenye mfuko wa michezo, mipango ya kujenga viwanja, kujenga sports arena na vitu vingine vingi, na tumeanza kutoa sasa na mikopo kwa wasanii. Ili eneo la entertainment, eneo hili la burudani analiangalia kwa umakini mkubwa sana. Sasa kwenye shirikisho hili anataka timu zifanye vizuri, milioni 5 kila goli. Makofi mengi kwa Samia Suluhu Hassan.